Habari gani mwanamichezo popote ulipo ulimwenguni, karibu sana. Hii hapa ni dawati la Kiswahili TV katika kipande cha michezo, na hapa huwa tunakutana kwa ajili ya kupatiana taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa upande wa michezo, michezo ya mpira wa miguu, michezo ya tennis na michezo mingine. Huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupatiana taarifa. Na taarifa ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la klabu ya Yanga Sports kutoka pale Jangwani, Dar es Salaam, na aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo Augustine Okra, mchezaji kutoka huko nchini Ghana. Najua bana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea sitofahamu chini ya carpet kuhusiana na mchezaji huyu pamoja na klabu yake ambayo pia walikuwa ni wamemwajili au alikuwa anakipiga pale katika klabu ya Yanga, lakini kabla ya hapo alikuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports kutoka pale pale Dar es Salaam. Umeona sasa sakata ambalo pia lilikuwa linaendelea kati ya mchezaji huyu pamoja na klabu hii ya Yanga tayari limemalizika, na nikisema limemalizika maana yake Yanga Sports Club inatakiwa kumlipa mamilioni ya pesa Augustine Okra kutokana na mashtaka ambayo pia yalipelekwa FIFA dhidi ya klabu ya Yanga. Umeona sasa mchezaji wa kimataifa wa Ghana Augustine Okra ameweza kushinda kesi yake ya madai huko FIFA dhidi ya klabu ya Yanga, na taarifa hiyo imetolewa kutoka kamati ya usuluhishi wa migogoro FIFA, yani Dispute Resolution Chamber, ambapo pia taarifa hiyo imesema dai la mlalamishi Augustine Okra limekubaliwa kwa kiasi na mlalamikiwa Young African Sports Club lazima amlipe madai au ile mdai Augustine Okra zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 66, kwa pesa za Kimarekani ni dola kama 24,400 kama malipo ambayo pia hayajalipwa mpaka sasa hivi. Sambamba na hayo, onyo na faini ya kiasi cha dola 3,000 takriban shilingi milioni 8.2 za Kitanzania italipwa na klabu ya Yanga kwenda FIFA. Pia Yanga wamepigwa marufuku kusajili wachezaji wowote wapya kitaifa au kimataifa hadi pale kiasi hicho kitakapolipwa au Augustine Okra atakapolipwa kiasi hicho, lakini pia kutoa faini pale FIFA ya dola 3,000 takriban milioni 8.2 za Kitanzania. Na madai mengine ya Okra kwa Yanga yamekataliwa na taarifa hiyo ndivyo ilivyosema. Sasa sakata hili ambalo pia limechukua muda mrefu tayari limekwenda kutamatika na limefika mwisho, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa michezo nadhani hapo tuko umeelewa nini hatima ya Augustine Okra na klabu ya Yanga kuhusiana na mashtaka ambayo pia Augustine Okra aliyapeleka FIFA kwa ajili ya kusikilizwa na kuweza kutatuliwa kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV kutoka dawati la habari za kimichezo hapa Kiswahili TV. Mimi nasema asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi endapo sisi siku zote huwa tunaziweka hapa.